Ndugu wanahabari, mtakumbuka kwamba serikali ya awamu ya tano imetimiza miaka 4 tangu ilipoingia madarakani mwezi Novemba 2015. Miaka 4 sio kipindi kirefu sana. Lakini japo ni kifupi, Watanzania wote tumeshuhudia kuwa serikali ya CCM chini ya uongozi thabiti wa Rais Magufuli imethubutu kutekeleza mambo mengi makubwa, yakiwemo ambayo yalishatolewa uamuzi katika awamu zilizopita lakini hayakutekelezwa. Naomba leo nijikite kuelezea kwa kifupi mwenendo wa uchumi wa taifa ulivyokuwa katika mwaka 2019. Aidha, nitatoa tathmini ya awali ya utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa nusu ya kwanza ya mwaka wa fedha 2019/20, lakini vile vile changamoto zilizo mbele yetu na matarajio katika mwaka mpya wa 2020. Sasa naomba nianze na ukuaji wa pato la taifa. Katika kipindi cha miaka mitatu ya mwanzo, yani 2016 mpaka 2018 ya utawala wa Rais Magufuli, uchumi umekuwa kwa kasi ya wastani wa asilimia 6.9. Mwaka 2018 uchumi ulikuwa kwa kiwango cha asilimia 7.0 ikilinganishwa na asilimia 6.8 mwaka 2017 na asilimia 6.9 mwaka 2016. Mwaka 2018 Tanzania ilikuwa nchi ya kwanza kwa kuwa na kiwango kikubwa cha ukuaji wa uchumi katika nchi za SADC na ilikuwa ya pili kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi ya tano kwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, ikitanguliwa na Eritrea ambayo uchumi wake ulikuwa kwa kiwango cha asilimia 12.2, Rwanda asilimia 8.6, Ethiopia asilimia 7.7 na Ivory Coast asilimia 7.4. Katika kipindi cha Januari mpaka Juni mwaka 2019, pato la taifa lilikuwa kwa kiwango cha asilimia 6.9 ikilinganishwa na asilimia 6.8 katika kipindi kama hicho mwaka 2018. Ukuaji huu ulichochewa zaidi na kuongezeka kwa uwekezaji hasa katika miundombinu kama vile ujenzi wa barabara, reli na viwanja vya ndege, kutengemaa kwa upatikanaji wa nishati ya umeme, kuimarika kwa huduma za usafirishaji, kuongezeka kwa uzalishaji wa madini hasa dhahabu na makaa ya mawe, na kuongezeka kwa uzalishaji wa mazao ya kilimo kutokana na hali nzuri ya hewa. Sekta zilizokuwa kwa kasi kwa kipindi cha nusu ya kwanza ya 2019 ni pamoja na ujenzi asilimia 16.5, uchimbaji wa madini na makaa ya mawe asilimia 13.7, habari na mawasiliano kama nilivyokwisha sema asilimia 10.7, maji asilimia 9.1 na usafirishaji na uhifadhi wa mizigo asilimia 9.0. Ndugu wanahabari na ndugu watumishi wenzangu, naomba nieleze maana ya kukua kwa uchumi, sababu hili jambo linawapa halieleweki eleweki vizuri kwa watu wengi. Maana halisi ya kukua kwa uchumi inaweza kufafanuliwa kwa namna mbili. Kwanza, ukuaji wa uchumi unaonekana ukiangalia ongezeko la uzalishaji kutokana na shughuli za kiuchumi, lakini pia kiwango cha ushiriki wa wananchi katika shughuli hizo. Ukuaji wa uchumi Ni ongezeko la michango ya shughuli mbalimbali za kiuchumi kama kilimo, viwanda, ujenzi, biashara na kadhalika, na huduma nyingine ambazo zinafanywa na Watanzania wenyewe kila mwaka. Na kwa ujumla, wanaonufaika na ukuaji kwa kila sekta ni wale wanaoshiriki katika shughuli za sekta husika kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kama hushiriki katika sekta hizi za uzalishaji na huduma, hutafaidika. Na huu ndio msingi wa msisitizo wa rais wetu kwamba kila mtu afanye kazi. Lakini pia ukuaji wa uchumi unaonekana kupitia upatikanaji wa huduma bora zaidi kwa wananchi zilizotolewa na serikali yao ikilinganishwa na ilivyokuwa katika mwaka uliotangulia. Huduma hizo zinajumuisha barabara, elimu, afya, maji, umeme, mitandao ya mawasiliano, lakini pia ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Huduma hizi zinaokoa gharama, yaani fedha na muda ambazo wananchi wangetumia kupata huduma hizo. Kwa mfano, kutokana na uboreshaji wa miundombinu ya barabara, gharama za usafirishaji wa mazao kutoka mashambani kwenda katika masoko zimepungua, lakini vile vile muda wa kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na gharama za matengenezo ya magari zimepungua. Upatikanaji wa huduma za jamii kama vile kujengwa kwa vituo vya afya katika kila kata na kuongezeka kwa upatikanaji wa dawa na vifaa tiba kumepunguza gharama za matibabu kwa wananchi na kumeimarisha afya zao na hivyo kuwawezesha kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi za kuinua hali zao za maisha. Ugharamiaji wa elimu msingi bila ada na utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu ni mojawapo ya matunda ya kukua kwa uchumi. Lakini huduma za fedha nazo zimesogezwa karibu na wananchi kupitia mitandao ya simu na benki mijini na vijijini. Na hii imesaidia kuchagiza shughuli za kiuchumi katika maeneo mbalimbali. Eneo lingine ambalo ningependa kulieleza ni mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei uliendelea kubaki ndani ya lengo la asilimia 5.0 katika mwaka ulioishia mwezi Novemba 2019. Katika kipindi hicho mfumuko wa bei ulifikia wastani wa asilimia 3.8 ikilinganishwa na asilimia 3 katika kipindi kama hicho mwaka 2018. Kiwango hiki ni chini ya lengo la nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na lengo hilo ni asilimia 8.0. Nchi nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki nazo zilikuwa na viwango vidogo vya mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei katika kipindi kilichoishia Novemba 2019 kwa Kenya ni asilimia 5.6, Uganda asilimia 3.0. Lakini kwa upande wa mfumuko wa bei za chakula uliongezeka kufikia wastani wa asilimia 6.7 mwezi Novemba 2017 ikilinganishwa na asilimia 2 katika kipindi kama hicho mwaka 2018. Na hili ongezeko lilitokana na changamoto za usafirishaji, miundombinu ya masoko, maghala na ugavi wa bidhaa za vyakula kimaeneo. Lakini vile vile uhaba wa vyakula kwa nchi jirani ambao ulisababisha soko la vyakula kwa nchi kama hizo kuwa kubwa na hivyo kuwavutia wafanyabiashara wetu kusafirisha bidhaa za chakula na kuziuza katika nchi hizo.
Hata hivyo, ongezeko hili la bei za bidhaa za vyakula linategemewa kuwa la muda mfupi, kwani bado nchi yetu ina akiba ya kutosha ya chakula takriban tani 53,000. Lakini pia napenda kutoa wito kwa wananchi, hususan wakati huu mvua zinapoendelea kunyesha sehemu mbalimbali za nchi yetu, tulime mazao ya chakula ya muda mfupi ili kuboresha zaidi upatikanaji wa chakula. Waheshimiwa viongozi, watumishi wenzangu na wanahabari, jambo lingine ambalo ningependa kulielezea ni mwenendo wa sekta ya fedha. Ukuaji wa ujazi wa fedha kwa tafsiri pana zaidi, wataalamu wa uchumi wanaita M3, na M3 unajumuisha sarafu na noti zilizopo katika mzunguko nje ya mabenki na amana katika mabenki ambazo wateja wanaweza kuzichukua wakati wowote wanapozihitaji. Lakini pia zinajumuisha fedha zilizoko kwenye amana za muda mfupi na amana za akiba, lakini vile vile amana katika fedha za kigeni za wakazi wa hapa nchini. Na hii M3 ambayo kama nilivyoieleza iliimarika na kukua kwa wastani wa asilimia 11.0 kwa kipindi kilichoishia mwezi Oktoba mwaka 2019 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 5.3 katika kipindi kama hicho mwaka 2018. Na ukuaji huu wa ujazi wa fedha ulikuwa sawia na mahitaji ya uchumi, na baada ya kuongezeka kwa kasi ya mzunguko wa fedha kutokana na matumizi ya mifumo ya kielektroniki ya malipo. Kwa upande wa ukuaji wa mikopo kwa sekta binafsi, nao uliendelea kukua kwa wastani wa asilimia 9.8 mwezi Oktoba 2019 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 4.8 kwa kipindi kama hicho mwaka jana 2018. Eneo lingine ambalo ningependa kulitolea taarifa ni mwenendo wa biashara ya bidhaa na huduma nje. Katika kipindi cha mwaka ulioishia Oktoba 2019, nakisi ya urari wa biashara na huduma ilipungua hadi kufikia dola za Marekani milioni 126.8 kutoka dola za Marekani milioni 882.8 katika kipindi kama hicho mwaka 2018. Kupungua huko kulitokana na kuongezeka kwa mauzo ya bidhaa nje na mapato ya huduma. Katika kipindi cha Julai hadi Oktoba 2019, thamani ya mauzo ya bidhaa na huduma iliongezeka na kufikia dola za Marekani milioni 3639.6 ikilinganishwa na dola za Marekani milioni 2771.8 katika kipindi kama hicho mwaka 2018, ambalo ni ongezeko la asilimia 31.3. Na ongezeko hilo lilitokana na kuongezeka kwa thamani ya bidhaa zinazouzwa nje, hususan korosho na dhahabu. Aidha, katika kipindi kama hicho, thamani ya bidhaa na huduma zilizoagizwa kutoka nje iliongezeka kwa kasi ndogo ya asilimia 3.1 na kufikia dola za Marekani milioni 3766.4 kutoka dola za Marekani milioni 3654.6 mwaka 2018-19. Akiba ya fedha za kigeni ilifikia dola za Marekani milioni 5395.07 au kwa kifupi dola bilioni 5.3 mwezi Oktoba 2019.
ikilinganishwa na dola za Marekani bilioni 5.27 mwezi Oktoba 2018. Kiasi hicho cha dola bilioni 5.39 kinatosheleza uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi kwa kipindi cha takriban miezi 6.1. Na kiwango hiki ni zaidi ya lengo la nchi. Lengo letu ni kukidhi mahitaji ya kuagiza bidhaa na huduma kutoka nje kwa kipindi cha miezi 4. Hilo ndiyo lengo letu. Lakini akiba tulionayo inakidhi miezi 6.1. Lakini pia ni zaidi ya lengo la miezi 4.5 na miezi 6 kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC kwa mtiririko huo. Thamani ya shilingi ya Tanzania. Thamani ya shilingi imeendelea kuwa tulivu. Tangu Julai mpaka Novemba 2019, dola moja ilibadilishwa kwa wastani wa shilingi za Kitanzania 2291 ikilinganishwa na shilingi 2276 katika kipindi kama hicho mwaka 2018. Maana yake ni kuwa thamani ya shilingi ilipungua, yani depreciation, kwa kiwango cha asilimia 0.6 tu kwa kipindi hicho. Kwa hiyo utulivu huu wa thamani ya shilingi yetu umetokana na utekelezaji madhubuti wa sera ya fedha, usimamizi imara wa mapato na matumizi, lakini pia mfumuko wa bei kuendelea kuwa chini. Mwenendo wa sekta ya benki. Sekta ya benki imeendelea kuwa imara, salama na yenye kutengeneza faida, ikiwa na mitaji na ukwasi wa kutosha zaidi ya kiwango kinachotakiwa kisheria. Kwa mfano, uwiano wa mitaji ya mabenki ikilinganishwa na rasilimali zao ulikuwa ni asilimia 16.23 Juni 2019, ikiwa juu ya kiwango kinachohitajika kisheria ambacho ni asilimia 10.0. Vilevile, kiwango cha mali inayoweza kubadilishwa kuwa fedha taslimu ikilinganishwa na kiwango cha amana zinazoweza kuhitajika katika muda mfupi kilifikia asilimia 34.81 ikilinganishwa na kiwango cha chini kinachohitajika kisheria ambacho ni asilimia 20.0. Kwa hiyo hii inaashiria kuwa mabenki yana ukwasi wa kutosha kwa ajili ya shughuli zake za kila siku ikiwemo kulipa madeni pamoja na kutoa mikopo. Katika kipindi cha mwezi Julai mpaka Oktoba 2019, faida ya mabenki itokanayo na mali, yani return on assets, ilifikia wastani wa asilimia 1.85, huku faida ya benki itokanayo na mtaji, yani return on equity, ilifikia wastani wa asilimia 7.79. Tukiangalia uwiano wa mikopo chechefu uliongezeka kufikia asilimia 10.8 ya mikopo yote Oktoba 2019 kutoka asilimia 9.7 katika kipindi kama hicho mwaka 2018. Kiwango hiki ni kikubwa ikilinganishwa na kiwango cha wastani wa asilimia 5 ya mikopo chechefu kinachokubalika kwa mujibu wa sheria. Na hatua mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa na Benki Kuu ya Tanzania katika kukabiliana na changamoto hii ya mikopo chechefu. Na hatua hizo ni pamoja na kuyataka mabenki kwanza kutekeleza mikakati ya kuboresha utoaji na usimamizi wa mikopo, ikiwa pamoja na uchambuzi wa maombi ya mikopo na kutumia kwa lazima taarifa ya historia za wakopaji, yani Credit Reference Bureau, kabla ya kutoa mkopo wowote.
Lakini pia mabenki yametakiwa kuanzisha idara maalum ya kufuatilia ukusanyaji wa madeni. Deni la serikali hadi kufikia tarehe 30 Novemba 2019, deni la serikali lilifikia shilingi trilioni 54.84, ambao ni ongezeko la asilimia 11.7 ikilinganishwa na shilingi trilioni 49.08 mwezi Novemba 2018. Kati ya kiasi hicho, deni la nje ni shilingi trilioni 40.39 na deni la ndani ni shilingi trilioni 14.44. Ongezeko la deni limetokana na mambo mawili. Kwanza ni riba ya mikopo ambayo mikataba yake iliingiwa zamani. Lakini pili ni mikopo mipya yenye masharti nafuu na ile ya kibiashara kwa ajili ya kugharimia miradi mbalimbali ya maendeleo. Serikali itaendelea kuhakikisha kuwa fedha tulizokopa zinatumika kujenga rasilimali ambazo ndiyo msingi wa kuongeza uwezo wetu wa kuzalisha mali na kuendeleza taifa, lakini pia uwezo wa kulipa mikopo hiyo. Mikopo hii imetumika kugharamia miradi mbalimbali ya maendeleo, ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya barabara, reli na viwanja vya ndege, ujenzi wa mitambo ya kufua umeme na utekelezaji wa miradi ya maji. Tathmini ya uhimilivu wa deni la serikali. Kwanza, uwiano wa deni la serikali na pato la taifa ni asilimia 27.2, wakati ukomo ni asilimia 70. Pili, uwiano wa deni la nje pekee kwa pato la taifa ni asilimia 22.2, wakati ukomo ni asilimia 55. Tatu, uwiano wa deni la nje kwa mauzo ya nje ni asilimia 157.3 ukilinganisha ukomo ambao ni asilimia 240. Nne, ulipaji wa deni la nje kwa kutumia mauzo ya bidhaa nje ni asilimia 15.2 ikilinganishwa na ukomo wa asilimia 23. Kwa hiyo tarakimu hizi maana yake ni kuwa Tanzania bado ina uwezo wa kuendelea kukopa toka ndani na nje ya nchi ili kugharamia shughuli zake za maendeleo na kulipa mikopo iliyoiva kwa kutumia mapato yake ya ndani na nje kwa wakati. Mwezi huu tunaomaliza leo, Disemba 2019, serikali imefanya tathmini nyingine na matokeo ya awali hayatofautiani sana na haya niliyoyaeleza. Na matokeo rasmi ya tathmini mpya yatatolewa baada ya uchambuzi unaoendelea kukamilika. Mapato ya ndani. Mapato ya ndani yakijumuisha mapato ya mamlaka za serikali za mitaa katika kipindi cha mwezi Julai mpaka Novemba 2019 yalifikia shilingi trilioni 8.5, sawa na asilimia 94.4 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 9.0 katika kipindi hicho. Kati ya hayo, mapato ya kodi yalikuwa shilingi trilioni 7.17, sawa na asilimia 95.5 ya makadirio ya kipindi hicho ambayo ni shilingi trilioni 7.51. Mapato yasiyo ya kodi yalifikia shilingi trilioni 1.01, ikiwa ni asilimia 86.5 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 1.17. Makusanyo ya mapato kutoka katika taasisi na mashirika ya umma kwa mwaka 2018/19 yalikuwa ni shilingi trilioni 1.05 kutoka taasisi na mashirika 79 hadi ilipofikia siku walipowasilisha gawio kwa Mheshimiwa Rais tarehe 24 Novemba 2019. Na mashirika yaliyochangia ni 79 kati ya mashirika 266 yaliyopo. Na hivyo kulikuwa na mashirika 187 ambayo hayakuwasilisha gawio na michango katika mfuko mkuu wa serikali tarehe hiyo 24 Novemba. Kuanzia tarehe 25 Novemba 2019 mpaka jana tarehe 30 Disemba, jumla ya mashirika 137 yamewasilisha michango yao kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais kwa kuchangia kiasi cha shilingi bilioni 19.6. Hadi sasa bado mashirika na makampuni 50 ambayo hayajachangia kama yanavyotakiwa. Na narudia kusisitiza kupitia kwenu waandishi wa habari kuwa wenye viti wa bodi, wajumbe wa bodi na wakuu wa taasisi hizo 50 watekeleze maagizo ya Mheshimiwa Rais mara moja. La sivyo waondoke kwenye nafasi zao itakapofika saa 6 kamili usiku tarehe 23 Januari 2020, ambayo itakuwa ni siku ya 60 ambazo zilitolewa na Mheshimiwa Rais, wawe wametekeleza. Kwa hiyo kwa ufupi, hadi kufikia tarehe 30 Disemba 2019, yani kwa mwaka 2018-19, yani kwa hesabu za 2018-19, jumla ya shilingi trilioni 1.072 zimekusanywa kutokana na michango na gawio kutoka kwenye taasisi na mashirika ya umma, ikilinganishwa na shilingi bilioni 673.50 ambazo zilikusanywa kutoka mashirika 46 tu kwa mwaka 2017-18. Mwenendo wa matumizi ya serikali. Kama mnavyokumbuka, bajeti ya mwaka 2019-20 iliyoidhinishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa ni shilingi trilioni 33.10, na kiasi hicho kilijumlisha shilingi trilioni 20.85 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 12.24 kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Katika kipindi cha mwezi Julai hadi Novemba 2019, matumizi ya kawaida yalifikia shilingi trilioni 8.70 ambayo ni asilimia 97.8 ya lengo. Matumizi ya maendeleo yalifikia shilingi trilioni 3.15 ambayo ni sawa na asilimia 61.7 ya lengo. Fedha za matumizi ya maendeleo zimewezesha utekelezaji wa miradi mbalimbali na hususan ujenzi wa reli mpya ya kisasa SGR ambao kwa sasa umefikia asilimia 70 kwa kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro kilomita 300, na ujenzi umefikia asilimia 20 kwa kipande cha kutoka Morogoro kwenda Makutupora ambao ni kilomita 422. Lakini vile vile fedha za maendeleo zilielekezwa kwenye ujenzi wa mradi wa kufua umeme wa maji wa Julius Nyerere kule Mto Rufiji. Eneo la tatu ni ujenzi wa barabara na madaraja ikiwemo daraja la juu pale Ubungo, yani Ubungo Interchange, ambayo ujenzi wake umefikia asilimia 55. Lakini Lakini pia daraja jipya la Salenda ambalo ujenzi umefikia 12%, barabara ya njia 8 kutoka Ubungo hadi Kimara na Kibaha 41%. Eneo la nne ni ugharamiaji wa miradi ya kimkakati 22 ya kuongeza mapato na kupunguza utegemezi wa mamlaka za serikali za mitaa. Lakini pia tulielekeza fedha kwenye miradi ya maji ya kitaifa, umeme vijijini kupitia REA na kuboresha shirika la ndege la Tanzania. Maeneo yaliyopewa kipaumbele katika utoaji fedha ni pamoja na ulipaji wa deni la serikali, mishahara ya watumishi, utekelezaji wa miradi ya miundombinu, barabara, reli, nishati, mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu na elimu msingi bila ada, miradi ya maji mijini na vijijini na huduma za afya hususan dawa, miundombinu, vitendanishi, vifaa na vifaa tiba. Matarajio hadi Juni 2020. Pato la taifa linatarajiwa kukua kwa 7.0% mwaka huu 2019 na kwa wastani wa 7.1% katika kipindi cha muda wa kati. Na matokeo hayo yamejengwa katika misingi mitatu. Kwanza ni uendelezaji wa uwekezaji katika miradi ya miundombinu. Mbili ni utekelezaji wa mpango wa kuboresha mfumo wa udhibiti wa biashara, na tatu ni azma ya serikali kujenga uchumi wa viwanda. Kulingana na hatua iliyofikiwa hadi nusu ya kwanza ya mwaka 2019 ya ukuaji wa 6.9% pamoja na mwenendo mzuri wa viashiria vingine vya uchumi, serikali inaamini kwamba lengo letu la kufikia 7.0% litafikiwa. Kwa upande wa mfumuko wa bei, unatarajiwa kuendelea kubaki katika wigo wa tarakimu moja chini ya kiwango cha 5% hadi mwezi Juni 2020. Ukuaji wa mikopo kwa sekta binafsi unatarajiwa kuendelea kuongezeka kufuatia hatua mbalimbali zinazoendelea kuchukuliwa na serikali ikiwemo kuboresha masoko ya fedha, utendaji wa mabenki, mazingira ya kufanya biashara na upatikanaji wa taarifa za wakopaji. Kuhusu upatikanaji wa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa bajeti kama ilivyoidhinishwa na Bunge, mapato yaliyopatikana kutoka vyanzo vyote hadi sasa, yani mwezi Novemba mwaka huu, ni 98.5% ya makadirio. Hivyo ni matarajio ya serikali kwamba malengo ya mwaka wa fedha yatafikiwa. Na kuhusu matumizi katika kipindi kilichobaki hadi Juni 2020, serikali itaendelea kuwianisha mapato na matumizi, ikiwa ni pamoja na kutoa kipaumbele kwa mahitaji yasiyoepukika kama vile deni la taifa, mishahara ya watumishi, uendeshaji wa ofisi na utekelezaji wa miradi muhimu yenye maslahi mapana kwa taifa letu. Sasa niseme kidogo kuhusu baadhi ya changamoto. Pamoja na mafanikio niliyoyataja na matarajio mazuri ya mwelekeo wa uchumi na bajeti, zipo changamoto mbalimbali ambazo serikali inaendelea kukabiliana nazo kwa kushirikiana na wadau, hususan sekta binafsi. Baadhi ya changamoto ni kama zifuatazo. Kwanza ni uwezekano wa kupanda kwa bei za mafuta kwenye soko la dunia. Na serikali inaendelea na mikakati ya kuongeza uzalishaji wa umeme kutokana na gesi asilia pamoja na ujenzi wa bwawa na mitambo ya kufua umeme utokanao na nguvu ya maji katika mto Rufiji. Changamoto nyingine ni athari za vita vya kiuchumi baina ya mataifa makubwa kiuchumi, hususan Marekani na China, na athari za bei ya bidhaa na huduma kwa nchi yetu katika nchi hizo. Serikali inaelekeza mikakati ya kuongeza wigo wa washirika wa biashara Na uwekezaji ikiwemo utalii na hususani katika nchi zinazoibukia kiuchumi ili tuweze kujikinga. Changamoto nyingine ni kuongezeka kwa gharama za mikopo. Kwenye masoko ya fedha duniani, gharama za mikopo zimeongezeka kutokana na sera za nchi kubwa kiuchumi na hasa Marekani na nchi za Ulaya. Serikali kwa upande wake inaendelea na juhudi za kuimarisha mapato ya ndani na kuimarisha usimamizi wa matumizi ya fedha za umma. Aidha, juhudi zinaendelea za kupata vyanzo vingine vya mikopo ya nje vyenye riba nafuu na kuimarisha uhamasishaji na kuhamasisha wadau katika soko la ndani kwa lengo la kuimarisha ushiriki wao katika minada ya dhamana za serikali. Changamoto nyingine ni mabadiliko ya hali ya hewa, hasa kwa upande wa kilimo ambapo sehemu kubwa bado inategemea mvua. Kwa upande wa serikali tunatekeleza mikakati ya kuimarisha kilimo cha umwagiliaji na kuhifadhi vyanzo vya maji. Ndugu viongozi, watumishi wenzangu na wanahabari, naomba sasa mniruhusu nihitimishe. Na naomba mniruhusu nihitimishe taarifa yangu kwenu na kwa Watanzania wote kwa kueleza kwa kifupi mambo muhimu sita. Kwanza ni kuhusu wahujumu uchumi wanaotengeneza na kusambaza noti bandia. Ndugu waandishi wa habari na ndugu viongozi, siku za karibuni kumekuwa na matukio kadhaa ambapo vyombo vya ulinzi na usalama vimeweza kubaini na kuwakamata wahujumu wa uchumi wanaotengeneza na kusambaza noti bandia. Hili ni kosa kubwa kisheria na wananchi wote wanatahadharishwa kuwa makini wanapokuwa wanapokea fedha hata kama ni zawadi. Kitu muhimu cha kuzingatia ni kutambua alama za usalama kwenye fedha zetu, ambapo serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania na vyombo vya habari itaendelea kutoa elimu ya utambuzi wa alama za usalama zilizopo kwenye noti halali ili kuwawezesha wananchi kuweza kutambua noti bandia kwa urahisi na pia namna ya kutoa taarifa ya uwepo wa fedha bandia. Ndugu wanahabari, kwa niaba ya serikali napenda kuwapongeza sana viongozi, watendaji na maafisa wa Benki Kuu ya Tanzania, lakini pia vyombo vyote vya ulinzi na usalama, taasisi na wananchi wazalendo waliotuletea taarifa muhimu ambao kwa pamoja waliiwezesha serikali kuwafuatilia kimya kimya na hatimaye kuwatia mbaroni wahalifu hao. Aidha, napenda nitambue hadharani mchango mzuri sana wa viongozi wachache katika zoezi hilo, akiwemo Mheshimiwa Ole Sabaya, mkuu wa wilaya ya Hai, na Mheshimiwa Kanali Anange Simon, mkuu wa wilaya ya Kasulu. Nataka kusisitiza hapa kuwa serikali itaendelea kuwasaka, kufuatilia nyendo na mitandao yao yote, kuwakamata na kuwachukulia hatua kali sana wale wote wanaojihusisha na uhalifu huu kwa mujibu wa sheria ya uhujumu uchumi ya mwaka 2084, The Economic and Organized Crime Control Act 1984. Na hiyo itajumuisha hata wale watakaokutwa na fedha hizo bandia. Hivyo narudia tena kuwatahadharisha wananchi wote, mabenki yote na wale wanaotoa huduma za kutuma au kupokea fedha kupitia simu za kiganjani, M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Pesa, T-Pesa na hizi pesa, wawe makini sana na pia wawe wepesi Wa kutoa taarifa kuhusu watu wanaotengeneza na wanaosambaza fedha bandia ili watiwe nguvuni na kupata cha moto wa volkano. Serikali hii haitakuwa na huruma hata kidogo kwa wahalifu hao. Jambo la pili ni riba kubwa zinazotozwa na taasisi za huduma ndogo za fedha. Ndugu viongozi na ndugu wanahabari, jambo hili linaleta adha na dhuluma kubwa kwa wananchi wengi wa kipato cha chini na wastaafu kutokana na viwango vikubwa vya riba ya kati ya asilimia 36 mpaka asilimia 240 kwa mwaka vinavyotozwa na taasisi za huduma ndogo za fedha. Na baadhi ya changamoto ni kukosekana kwa uwazi na masharti ya mikopo hiyo, mikopo hiyo kutolewa kiholela na kusababisha malimbikizo ya madeni kwa wateja. Lakini baadhi ya taasisi hizo hazitoi gawio au faida kwa wanachama au wateja. Ukusanyaji wa madeni kwa njia zisizofaa ambao unasababisha wananchi kunyang'anywa mali zao, na baadhi ya taasisi hizo kuwa na upenyo wa utakatishaji wa fedha haramu. Tarehe 13 Disemba mwaka huu nilizindua mpango wa elimu ya umma kuhusu sera, sheria na kanuni za huduma ndogo za fedha hapa Dodoma. Zoezi hili ni endelevu na lengo la serikali ni kuwapa wananchi uelewa wa pamoja kuhusu sera ya mwaka 2017 na mambo muhimu yaliyowekwa katika sheria ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2018 ambayo ni pamoja na mamlaka ya Benki Kuu ya Tanzania kusimamia sekta ndogo ya fedha, masharti ya kuwalinda watumiaji wa huduma ndogo za fedha, utaratibu wa kusimamia utoaji wa riba na gawio kwenye hisa, akiba na amana ambazo zinakusanywa na taasisi za huduma ndogo za fedha, na makosa na adhabu zitakazotolewa kwa kukiuka masharti yaliyowekwa. Naomba wananchi wachangamkie mafunzo haya ya elimu kwa umma ambayo yamepangwa kuendeshwa nchi nzima kikanda. Aidha, nachukua tena fursa hii kukemea vikali taasisi ndogo za fedha zinazoendeleza taratibu za kidhalimu za kukusanya malipo ya mikopo kutoka kwa wananchi wanyonge kinyume cha sheria. Na ninaiagiza tena Benki Kuu ya Tanzania, bahati nzuri gavana huko hapa, kuongeza nguvu katika kufuatilia mwenendo wa taasisi zote zinazotoa huduma ndogo za fedha hapa nchini. Na kwa upande wa mwenendo wa sekta ya fedha, awali nilieleza kuwa ujazi wa fedha umeendelea kuongezeka kwa kuwianishwa na mahitaji ya uchumi. Kasi ya mzunguko wa fedha nayo imeongezeka kutokana na matumizi ya mifumo ya kielektroniki ya malipo ikiwemo simu za mkononi. Lakini vile vile riba za mikopo zimeshuka japo kwa kiasi kidogo, na thamani ya shilingi imeendelea kuwa imara. Pia ukwasi katika mabenki ni wa kutosha na ukuaji wa mikopo ya mabenki kwa sekta binafsi nao umeendelea kuongezeka. Kwa hiyo, kwa ufafanuzi huo, ni dhahiri kuwa madai ya baadhi ya watu kuwa serikali imebana pesa hayana ukweli, kwa kuwa milango ya serikali kuingiza fedha kwenye uchumi iko wazi na takwimu zinathibitisha kuwa uchumi unakuwa na serikali ya awamu ya tano imekuwa inaongeza pesa kwenye uchumi. Na ndiyo maana hata ukitumia tu macho, ununuzi wa magari binafsi na pikipiki unaongezeka. Lakini hata matumizi ya walaji, consumer spending, unaongezeka. Ndio maana sehemu za starehe mijini na vijijini, kwenye mabaa na vilabu na kadhalika, hazipungui wateja.
Umiliki wa matumizi ya simu za mkononi nayo pia yameongezeka, na hata michango ya harusi mimi sijaona ikipungua. Lakini jambo la kweli kabisa ni kuwa serikali imedhibiti kwa kiasi kikubwa milango ya ukwepaji kodi, biashara haramu ya madawa ya kulevya na utakatishaji wa fedha, matumizi mabaya ya fedha za umma, madai hewa, rushwa na ufisadi. Napenda nisisitize kuwa milango hiyo ya nyuma ya kuingiza fedha kwenye uchumi imefungwa na serikali ya Rais Magufuli haina mpango wa kuifungua tena. Tutaendelea kubana kwa kufuli la titanium. Kwa wale wanaojua, titanium ndiyo the strongest metal on earth. Kwa hiyo tutaendelea kuzibana kwa kufuli la titanium fedha zote zilizokuwa zinapita milango hiyo haramu. Ndugu viongozi na wanahabari, kumekuwepo pia malalamiko kutoka kwa baadhi ya wafanyabiashara kuwa mwenendo wa biashara zao umeendelea kuwa mgumu na biashara haziendi kutokana na gharama kubwa za kodi na pango. Aidha, ugumu wa biashara unahusishwa na hayo madai niliyomaliza kuyaeleza kwamba serikali imebana pesa, lakini pia kwamba bado tuna utitiri wa kodi na tozo. Viwango vya kodi ni vikubwa na havina uhalisia, lakini pia kuongezeka kwa kodi ya pango katika maeneo ya biashara. Sasa hapa taarifa kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa kipindi cha Januari hadi Disemba 2019 zinabainisha mwenendo tofauti tofauti wa biashara kutegemea na aina ya biashara, lakini kwa ujumla biashara iliongezeka. Kwa mfano, kwa upande wa shughuli za biashara za uuzaji na ununuzi wa bidhaa wa jumla na rejareja, pamoja na ukarabati wa magari na wa bidhaa za nyumbani, biashara hizi ziliongezeka kwa kiwango cha asilimia 5.4 ikilinganishwa na asilimia 5.1 katika kipindi kama hicho mwaka 2018. Shughuli za fedha na bima ziliongezeka kwa kiwango cha asilimia 4.7 ikilinganishwa na kiwango cha asilimia 0.9, samani, kwa kiwango cha asilimia 0.5 kwa mwaka 2018. Hata hivyo, kwa baadhi ya biashara ikiwemo huduma za makazi ya muda mfupi kwa wageni na wasafiri na huduma za chakula na vinywaji ziliongezeka kwa kiwango kidogo ikilinganishwa na ukuaji ulivyokuwa mwaka 2018. Kwa ninachotaka kusema, takwimu sisi tunazoona biashara inaongezeka japo haziongezeki kwa kasi sawa sawa. Baadhi zinaongezeka kwa kasi kubwa, nyingine zinaongezeka kwa kasi ndogo zaidi. Lakini pia, ndugu wanahabari, ni ukweli ulio wazi kuwa serikali ya awamu ya tano imechukua hatua za kuboresha mazingira ya kufanya biashara na kuwekeza hapa nchini, ikiwa pamoja na kufuta kodi na tozo nyingi za kero kuliko awamu zote zilizotangulia. Na pia tumetoa kwa miaka miwili mfululizo, tumetoa ahueni kwa walipa kodi waliokuwa na malimbikizo ya nyuma ya riba na adhabu, yani tax amnesty on interest and penalties. Aidha, serikali iliandaa na inaendelea kutekeleza mpango wa kuboresha mfumo wa udhibiti wa biashara nchini. Naomba kupitia kwenu wanahabari niwakumbushe Watanzania wenzangu kulipa kodi ya majengo wanayoyamiliki na kodi hiyo ilipwe mapema bila kusubiri mwisho wa mwezi Juni, na hivyo kuepuka usumbufu na adha ya misururu mirefu kwenda kulipa kodi ya majengo mwisho wa mwaka wa fedha. Ninawasihi viongozi wote, mkiwemo nyinyi mliopo hapa meza kuu, ninawasihi viongozi wote Kuwa mfano bora wa kulipa kodi ya majengo. Usisubiri mpaka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ikubaini kwamba hata wewe kiongozi hulipi kodi ya majengo. Natamani miaka ijayo kamishina wa maadili atafikiria kuanza utaratibu wa kutudai sisi viongozi stakabadhi za kulipa kodi ya majengo tunayoyamiliki. Serikali imeweka viwango vidogo vya kodi ya majengo ili kila mwenye jengo aone wepesi na umuhimu wa kuchangia maendeleo ya taifa. Katika maeneo ya halmashauri za majiji, miji na manispaa, kiwango cha kodi ya majengo ni shilingi 10,000 kwa nyumba ya kawaida na shilingi 50,000 kwa kila ghorofa ya ghorofa. Kwa upande wa halmashauri za wilaya, viwango vya kodi ya majengo ni shilingi 10,000 kwa nyumba ya kawaida na shilingi 20,000 kwa kila ghorofa. Natoa rai kwa wananchi wote tuendelee kufanya kazi kwa bidii na kulipa kodi zilizowekwa kisheria, ikiwa ni pamoja na kodi ya majengo, ili hatimaye kama taifa tuondokane na utegemezi wa kiuchumi. Jambo la sita na la mwisho, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza kwa dhati kabisa baadhi ya Watanzania ambao wanatumia muda wao katika maeneo ya shughuli zao kuhamasisha wateja au waumini wao kulipa kodi na kudai risiti wakati wanaponunua bidhaa au kupata huduma yeyote hapa nchini. Kuna mifano michache ninayoweza kuishuhudia hapa, ikiwa ni pamoja na mhubiri maarufu Mchungaji Daniel Mgogo ambaye ameweza kutumia muda na karama yake ya kichungaji katika mahubiri kanisani kuhamasisha wananchi kulipa kodi na kudai risiti wakati wa kununua bidhaa na huduma. Vile vile, bila shaka mtakuwa mmeshuhudia clip ambayo inazunguka mitandaoni ikimuonyesha kondakta mmoja katika basi lililokuwa linaelekea Arusha. Bahati mbaya sana sijafanikiwa kupata jina lake, na kama akisikia taarifa hii namuomba nitumie jina lake kwa ujumbe mfupi kwenye simu yangu ya mkononi 0787 57 0714. Na kondakta huyu alikuwa akiwahamasisha abiria wake kudai risiti za EFD wakati basi hilo linasimama kwa ajili ya huduma ya chakula. Na hizi ni baadhi tu ya juhudi za Watanzania wachache ambao kama tutaiga mfano wao mzuri na wa kizalendo, itatuwezesha kwa pamoja kujenga nchi yetu na kuboresha maisha ya wananchi wetu, hasa wanyonge, kwa kuwa kodi stahiki ikilipwa itatuwezesha kutoa huduma bora kwa jamii. Kwa niaba ya serikali ninawashukuru na kuwapongeza sana wote wawili, Mchungaji Daniel Mgogo na yule kondakta wa basi, na pia wengine wote ambao pengine sijapata fursa tu ya kuwasikia, kwa mchango huo mzuri wa kuhamasisha ulipaji wa kodi kwa maendeleo ya Tanzania. Ninawaomba Watanzania wakereketwa wa maendeleo na makundi mbalimbali ya jamii, hususan wasanii, wanamuziki, wapenzi wa kwaya, wafanya biashara, bila kuwasahau na nyinyi wanahabari. Mtumie tasnia yenu kwa ubunifu kuunga mkono jitihada hizo za kuhimiza ulipaji wa kodi na tozo stahiki kwa hiari. Nawatakia Watanzania wote kazi njema kwanza, lakini pia niwatakie heri ya mwaka mpya 2020. Asanteni sana kwa kunisikiliza.